Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu katika iman Sheikh Said Al-Harith pamoja na Sheikh Suleiman, halikadhalika na waumini wote wa Kiislamu nchini Oman, halikadhalika duniani kwa ujumla, nawatakia Ramadhani makbul insha Allah. Lakini kama kawaida Attaqwa Foundation inaendelea na mwendelezo wake wa kuwasaidia waumini kupitia kile ambacho wafadhili wao wanawakirimu na wao wanafanya juhudi basi kukisambaza sehemu mbalimbali ili kiweze kuwafikia. Naam, leo kama kawaida nimemtembelea mama yetu Bi Jamila maarufu Nyamnyanga
Ramla.
Bi Ramla tumemtembelea leo maarufu Nyamnyanga. Bila shaka Sheikh Saidi, wewe si mgeni sana na ulihimiza kwamba tumtembelee Bi Ramla, na leo tumepata bahati, tumemletea kilo 10 za mchele, tambi, mifuko paketi 2, sukari kilo 3 kilo 3, halikadhalika maharage kilo 5 Zinaweza kumsogeza hizi apendapo Mwenyezi Mungu katika kumi hili la mwanzo la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kilo 5.
Bi Ramla, una lipi la kusema kabla sijaendelea?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi niko hapa katika Masjid Neema. Kwa jina langu naitwa Ramla Shaaban. Mimi ni mlemavu wa macho. Nahitaji msaada kwa Waislamu. Kama umekuja kunitembelea Waislamu, ama Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri.
Amin.
Na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awazidishie umri.
Amina ya Rab.
Mzidi kutuangalia sisi ambao hali zetu ziko duni.
Amina ya Rab.
Tunahitaji misaada.
Amin. Insha Allah, shukran sana. Bila shaka ni maelezo ya mama yetu mpendwa Bi Ramla akieleza kwa machungu na masikitiko tu, kwa sababu kama mnavyomuona hana ndugu, hana jamaa, ndugu zake ni Waislamu, hana watoto, hajapata bahati ya kuwa na mtoto, lakini ni msomi wa Qur'ani. Nadhani kwenye video zetu za nyuma mlimuona akisoma Qur'ani pamoja na kufanza dua. Yeye ni katika maskini hasa wanaofaa kutazamwa sana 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 sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbula mi'ati habba, mfano wa wale ambao wanatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu mfano wao kama vile punje, ni mfano wa punje. Ukiipanda ardhini inatoa mche, ule mche unazaa shuke, yale mashuke yanakuwa 7, lakini kila shuke moja linakuwa na punje 100. Mwenyezi Mungu huwalipa katika namna hii wale ambao wanatoa katika njia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.